Osema tena awet, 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 awet. Gongongo, awet, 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 awet. Woo! Paka chini awet, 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 awet. Gongongo, awet, awet.
Tukiangalia ni kwamba mfano album ni kitu kikubwa. Kwa hiyo unapofanya album inaashiria kwamba hata ikatokea umepata event yoyote au shows, unakuwa una uwezo wa kufanya vizuri kwa kuwa tayari unakuwa na nyimbo nyingi. Kwa hiyo tulichokiona mimi na management yangu ni kuangalia kwamba okay, tunaweza tukafanya nyimbo moja ikafanya vizuri, mtu akakuhitaji kwenye show, lakini kwenye show huwezi ukaimba nyimbo moja alafu kaenda kufanya copy, itakuwa haipendezi. Kwa hiyo tukaona bora tufanye album, hata ikatokea event yoyote, basi kunakuwa kuna uwezekano wa kufanya show nzuri na kila mtu akapenda. Unajua kila kitu kina heshima, eh? Kwa hiyo mfano kwenye tuseme wewe askari lazima uwe na nyota ili uonekane ni mkubwa. Hata kwenye mziki ili uonekane mkubwa ni lazima uwe na album. So kuna wasanii wengi ambao wamefanya mziki kwa muda mrefu lakini hawana album. Siwezi kuwataja lakini ni kitu cha ajabu ya sijui tatizo ni nini, lakini mimi nimeona bora niingie kwenye mziki kwa heshima kubwa. Umeelewa? Kwa ninaamini kwamba album ni kitu ambacho kinanipa heshima kwa kila mtu, hata kwa wasanii wakubwa. Nikisema nifanye collab na msanii yote, akishajua kwamba nyuma yangu nina album, lazima aseme yes, dogo anafanya. Ikatokea msanii yoyote ambaye inawezekana nitafanya naye collab, siwezi nikadiscuss kwamba ni mtu gani, kwa sababu naweza nikasema ni wewe, at the end of the day akatokea mtu mwingine. Kwa hiyo ina maana yule ashasikia nimekutaja wewe, siwezi nikafanya naye. Lakini yoyote ambaye atatokea na nikapata chance ya kufanya naye, tukakubaliana na management yangu, basi tutafanya. Mimi nataka niwe zaidi ya watu wote walipowahi kufika. Yes, yani siangalii kwamba eti nani kafika sehemu fulani au nani kafika sehemu fulani. Yani mimi nataka niwe ni msanii namba moja Tanzania, East Africa na nije kujulikana duniani kote. Kwanza najivunia kuwa poa. Okay. Hope hata wewe umekuja kunihoji sababu umejua niko poa. Kwamba bila poa wewe usingenioji leo, labda ungenioji siku nyingine au miaka mingine, lakini imekuwa haraka wewe kunioji kwa sababu umeitwa na ofisi ambayo ni poa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba nipate msaada before ya kuona poa, lakini baada ya kuona poa, yeah, sifikirii tena kuwa na lebo yoyote. Kwanza niseme shukrani kwa nyote mliweza kufika katika party yangu ya leo ya kusikiliza albamu yangu. Lakini pia niseme kwa Watanzania wote au East Africa nzima kwamba support yao ndio kila kitu kwangu. Unajua hata biashara yoyote inapofanyika inatarajia mtu ndo aje isupport hiyo biashara, na hata mziki inatarajia watu wasikilize ili uzidi kupanda juu. So natarajia kupata support kubwa kwa Tanzania, natarajia kupata support kubwa kwa East Africa nzima, na waendelee kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Sheni. Shasema niuze karanga ila bye, muda wote mizozo hatari. Yeah, hatari so kweli, waishida kwangu mimi tu tu. Ehi, nyumbani ndo kindumbwe ndumbwe pao, mke anataka ondoke kwao, nachanganyikiwa.
Osema tena awet, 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 awet. Gongongo, awet, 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 awet. Woo! Paka chini awet, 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 awet. Gongongo, awet.